Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Diamond alikuwa akikilalamikia. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba hili jambo bwana sio kwamba eti limemkuta Diamond peke yake. Hii issue ilimkuta pia hata Harmonize. Harmonize naye pia alikutwa na jambo kama hili. Kama unakumbuka vizuri, basi obviously utakuwa unaelewa kwamba Konde Boy alipatwa na tatizo kama hili, yani the same problem. Umeona bwana, the same problem ilimkuta Harmonize, na Harmonize yeye pia alikuwa akilalamikia kampuni ya Ziki Media kwamba ilikuwa haijampa maokoto yake na msanii wake wa pale Konde Gang, namzungumzia Ibra, kwa muda mrefu. Sasa baada ya Harmonize kulalamika bwana, ni kwamba this time around bwana, hii issue imemkuta tena Diamond Platnumz, na siku ya jana tukuletea update kuhusiana na malalamiko ya Diamond kuhusiana na kampuni hiyo hiyo ya Ziki kwamba pesa sio kuhusiana na pesa, ni issue ya kurelease track mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Kibango, ambao Diamond ameshirikishwa na Lava Lava humo ndani. So Diamond alisema kwamba Ziki wamewazuia WCB kurelease hiyo ngoma, na ni kitu ambacho wao hawajakubaliana nacho kwa sababu wao pia wakiwa kama management wana utaratibu wao, na hizi zote ni figisu kutokana na kwamba waliwanyima Ziki asilimia za hisa za pale Wasafi Lebo. So wamekuwa na hizo vipingamizi juu yao kwa muda mrefu. So wamepandisha wimbo na wimbo umeshushwa katika baadhi ya platform, wamedai hivyo. Sasa wamesema kwamba wameomba mashabiki wa wasapoti japokuwa wanapitia katika wakati huo mgumu. Na kweli sasa hivi Kibango inazidi kufanya poa, wadau wanaruka nayo vile vile japokuwa imezuiwa na Ziki kwa mujibu wa Diamond Platnumz kama inavyosemekana hivyo alivyosema. So Ziki leo ametoa statement. Ziki Media bwana wametoa statement kuhusiana na swala na malalamiko ya Diamond. Wameandika hapa kwamba Ziki Media statement: tumepokea malalamiko kutoka kwa lebo ya Wasafi juu ya kuzuia kazi ya msanii Lavalava akiwa ameshirikiana na Diamond Platnumz. Taarifa kuhusu release ya wimbo huo tumeipokea, tofauti na vile tulivyokubaliana, ambapo kimkataba msanii anapaswa kuwasilisha wimbo walau wiki 3 kabla ya wimbo kutoka, au kukiwa na sababu zilizo nje ya uwezo wao tunaweza kumpatia walau siku 7 ili wimbo uweze kutoka. Wimbo unaolalamikiwa wa Kibango uliwasilishwa siku ya tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2024 na kutaka kutolewa siku ya tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2024, ambapo kwa hali ya kawaida iko nje kabisa ya utaratibu uliokuwa umepangwa. Utaratibu wa utoaji wa nyimbo uko wazi na hii inaeleweka kwa wasanii wote duniani kuwa utaratibu mzuri ni wa kuachia wimbo kwa DSPs zote. Yani hapa maana yake nadhani ni itakuwa ni ya DSPs zote wanahitaji kusubmit nyimbo siku 21 ambayo ni sawa na wiki 3 kabla ya kutoka, na sio Ziki Media inazuia nyimbo ya msanii. Hapana. Tunaelewa kuwa kuna platform nyingi sana duniani zinasikiliza nyimbo ambazo utaratibu huu umewekwa na sio Ziki Media. Kila mara tumekuwa tukiwaelewesha wasanii wengi hasa kutoka Tanzania juu ya utoaji wa kazi kwenye digital platforms zote. Hii inaeleweka ukiachana na YouTube pamoja na local platforms kama Audiomack na Boomplay. Tungependa kuwajuza kuwa Ziki Media hawajazuia wimbo wa Lavalava na Diamond Platnumz kama inavyoelezwa na msanii Diamond Platnumz. Tunaamini sana kipaji na uwezo wa wasanii wetu kufanikiwa kimataifa, kujenga heshima ya mziki wa Tanzania, na tunajitahidi sana kupambana na hili. Tunaomba wasanii washirikiane na sisi kufikia malengo yetu kwa pamoja kwa kufuatilia taratibu za biashara ya kidigitali. Asante. Ziki Media Limited, tarehe 19 Aprili mwaka 2024. So hivyo ndivyo ambavyo Ziki wenyewe wametoa statement kuhusiana na hii issue. Lakini ukiachana na hiyo, Diamond Platnumz bwana amerudi na malalamiko mengine. Diamond bwana amerudi na malalamiko mengine. Diamond amekuja juu. Diamond haelewi hii issue, anataka wimbo uende mjini. Diamond analalamika bado, anadai kwamba ameweka tena posti nyingine kadhaa hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram kama 4 hivi. Ameandika kwamba Nimetoka kupokea taarifa kutoka kwa mkurugenzi wetu wa distribution wa Wasafi Lebo kuwa ZIKI wameshusha wimbo wa Kibango wa Lavalava kwenye Boomplay, na nimepewa taarifa kuwa wamesema watahakikisha wanaoshusha kila sehemu watu wasiupate. Diamond akasema kwamba swali langu, ikiwa wao walisema kuwa tatizo sio wao bali tatizo ni wimbo umechelewa, hivyo kwa taratibu za platform hautafanikiwa kupanda, lakini sisi tukawaonyesha kuwa kwa vitendo kuwa wimbo huo haujachelewa na una uwezo wa kupanda, na kwa kuthibitisha hilo tukaupandisha kwenye platform ya Boomplay wakauweka hewani. Sasa kama kweli wao hawakwamishi kutoka kwa nyimbo, kwa nini wasifurahie wimbo umepanda, ila badala yao wanapambana kuushusha usiwepo kwenye platforms mpaka tarehe wanaoitaka wao? Akaendelea kusema hivi Diamond kwamba tukio hilo limeonyesha dhahiri kuwa ZIKI wana ajenda binafsi na licha ya kuanza kulishughulikia jambo hili kisheria, lakini nimelichukua kama somo na ninawahakikishia kuwa nafungua our own distribution company soon ili iwe mkombozi wa wasanii wengi ambao wanakutana na manyanyaso mbalimbali kwenye usambazaji wa kazi zao. Diamond ameandika hivyo kwamba sasa baada ya kuona kwamba baada ya kuona kama vile ananyanyasika yeye na wasanii wake kwenye swala la distribution, kwa sababu amepandisha ngoma, ngoma imeenda inashushwa, ngoma imeenda inashushwa, kila wakipandisha inashushwa. Sasa ameamua Diamond sasa awe competitor wa hiyo kampuni, na yeye pia sasa anataka kufungua kampuni yake mwenyewe ya distribution. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Diamond. Kwa hiyo sasa Diamond anataka kufungua kampuni nyingine kwa ajili ya kudistribute miziki ya wasanii mbalimbali. Sasa Diamond akasema kwamba hizi sio zama za unyonge. Tushavuka huko. Hii ni Tanzania yenye kizazi chenye weledi na kujitambua nini inafanya. Ulizia vyema, chapa inaitwa Wasafi. Diamond ameandika hivyo. So Diamond bwana yuko very kujiamini yani. Yaani Diamond anajiamini kupitiliza. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanaona kama vile Diamond hapaswi kulalamika, ni msanii mkubwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa mfano kama Mr Pimbi hapa amekuja kucomment, amekuja kupost katika, ameweka kwenye post yake hapa ameandika kwamba Diamond Platnumz alishawahi kusema kulalamika ni ushamba, ndio maana yeye huwa halalamiki. Leo kaja kwenye mfumo wa ZIKI anapiga yowe vibaya mno Insta story. Kwa mtu ameandika hivyo. Hapa kaendelea hapa Mr Pimbi, by the way. Mr Pimbi akasema tena hapa chini kwamba yanayomtokea Diamond yalishawahi kumtokeaga Harmonize na alijibu kuwa yeye sio msanii wa kulalamika. Kiko wapi sasa? Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Huyo ni Mr Pimbi amekuja kusema hivyo kwamba hakutegemea Diamond kwamba atakuja kulalamika kama hivi kwenye mitandao ya kijamii, hususan kuhusiana na kampuni kama hiyo ya ZIKI. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile jambo linazidi kuwa la moto hili kuhusiana na hii issue ya ZIKI. Diamond bado analalamika to the maximum, na kuna page kadhaa hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Wamechapisha pia statement ya ZIKI walivyoandika, wakaeleza hapa pia kuhusiana na issue ya Diamond. Wamesema kwamba bwana, kufuatia alichokiandika msanii Diamond Platnumz mchana wa leo kupitia Insta story yake kuhusiana na malalamiko ya kampuni aliyoitaja kama ZIKI kufuatia kwa kuzuia kuachiwa kwa wimbo wa msanii Lavalava, kampuni ya ZIKI Media imetoa chapisho kufafanua kile ambacho kimeandikwa na Diamond kikihusishwa na kampuni hiyo. So kilichoandikwa na hii kampuni au chapisho ambalo limeandikwa na hii kampuni nimeshakusomea hapo awali, kwa unaelewa nini ambacho kimetokea. Kwa hiyo kumbe hizi kampuni za mziki unatakiwa kama una ngoma yako unataka itoke labda itoke tarehe 20 au tarehe 22, yani kesho. It means kwamba inatakiwa uwe umeisha isubmit wiki tatu nyuma. Umeona bwana? Lakini ukiwashtukiza ndio hivyo wanakupangia tarehe kwamba hii ngoma itatoka wiki tatu mbele, kitu ambacho Diamond hakupenda, na ndio maana haya yote yametokea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako.
Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.